The National Lands Commission has rejected an evaluation done by the Kenya Airports Authority to compensate 130 families occupying land earmarked for the first phase of the Malindi Airport expansion. The Commission's chairman, Dr. Mahmoud Swazuri, said the evaluation done in 2012 by Kenya Airports Authority at Kwa Chocha South area was fake and is not recognized by the Commission. Swazuri says that the evaluation can only be done by the Lands Commission. The national government has released 300 million shillings to compensate 130 families which will be displaced in the 25 hectares meant for phase one of Malindi Airport. It is projected that the entire expansion program for the Malindi Airport will cost 5.6 billion shillings. Swazuri spoke during a meeting with residents of Kwa Chocha South in Malindi town to end the anxiety on when the process of compensation would be complete.
Hii watu wa kwa Chocha hapa, hasa upande huu, wengi wetu tumesema tumechoka, tupewe tuondoke. Watakaobaki wenye vifua vya kupambana na serikali wao wataendelea. Asante.
Kama serikali itakuwa imefungwa sana mpaka ikitaka kujenga barabara ni nyonge mpaka ikaombe, jamani, wajua tutataka kujenga na manufaa ya barabara ya wananchi, sasa itakuwa hakuna serikali. Na nyinyi ndio mtalalamika, oh, barabara hii hakuna, oh, hapa hakuna shule, oh, hapa. Lakini mkiambia tujengeni, basi wasema ah, hatutaki na ardhi yetu, itakuwa maendeleo hakuna.